Baada ya uchunguzi niliofanya, nimegundua kwamba hii kesi ni ya kutengenezwa. Na Adela bado yupo hai, hajafa kama vile inavyosadikika. Na hapa tunapozungumza, nipo katika hatua za mwisho za kukuondoa humu ndani.
Maisha na matatizo, mbona kama naelewa. Maisha nakonda mwili hadi mifupa, hizi shida zimeniandamana.
Ukitabasamu mwenzako unanimaliza, na kosa la kusema umeniweza baba. Napenda ufahamu wewe ndo furaha yangu, kipenzi cha moyo wangu nipe raha. Mimi ni wako, ndabaki kuwa wako, siwezi kwenda mbali, wakuibe wende zako. Baba chanja, nakupenda.
Bikwega, hili swala sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Hili swala ni gumu sana. Nimejaribu kuzungumza na mama yake Amanda ili mradi usaidiwe uwe sawa, lakini bado kuna ugumu fulani. Bado mama Amanda yani hataki kabisa swala la mtoto wake, na hataki kuamini kuwa mtoto wake ndio chanzo cha matatizo yako, na hataki kuamini pia kuwa mtoto wake anaweza kukusaidia wewe ukapona. Kwa hiyo bado kuna ugumu mkubwa sana nikwambie Bikwega. Kwa hiyo tunahitaji tutumie sana akili na tujue jinsi gani tunaweza kuwashawishi Amanda pamoja na familia yake mradi wewe uweze kusaidiwa.
Njoo, njoo, naomba nisaidie, kawaambie waje wanisaidie, naumia kama imeshindikana. Mjumbe, waambie waje wenyewe niwaongee nao mjumbe, naumia, nateseka, lazima tu wapole mjumbe, kusudi wanisaidie.
Sasa acha kuhangaika kama mwili wako umepigwa shoti ya umeme.
Naumia.
Najua unaumia ndio, lakini hakuna ambacho kinashindikana. Mimi nitachokifanya, kwa sababu swala lipo ndani ya uwezo wangu na lipo katika mtaa wangu na ni wakazi wangu wale, mimi nitazungumza nao. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Usijali kwenye hilo, sawa? Lakini kwa kipindi hiki muda mchache wewe vumilia hayo maumivu, lakini utakuwa sawa. Sawa rafiki yangu?
Najua ni rafiki yangu kubwa sana, nafanya mambo mengi sana mimi na wewe.
Hivi lakini nikuulize, kati ya siku ile ulivyokula za nje na leo hii, ipi kidogo kali?
Kiboko.
Kumbe nayo sometimes maumivu yani kuna vingine viko vikali zaidi.
Kiboko hiyo.
Kwa hiyo hiyo leo unaisikia kabisa inakuingia vizuri.
Ukiniacha nakufa.
Unakufa ufi, ila cha moto utakiona rafiki yangu. Sawa?
Mjumbe, acha utani, wenzio naumia. Iya, fanya utani, naumia mimi.
Basi mimi nimekusikia, nitalifanyia kazi rafiki yangu, sawa?
Ehe, shoga yangu, nina habari njema tati, na hii habari ukisikia nahisi utakuwa na amani. Hapo sasa ndo utajua shoga yako jinsi gani ninavyokupambania.
Habari gani hiyo shoga yangu? Mbona unaniacha kwenye mabano?
Nimetoka kuongea na mume wangu, amedai kuwa anaona jinsi unavyohangaika kupambania penzi lako kwa Twizy. Kwa hiyo amedai kuwa atakusaidia na Twizy atakuwa wa kwako. Kwa hiyo udugu wangu, Kama uko tayari twende nyumbani au tumpigie simu aje hapa hapa tumalize huu mjadala. Na kuhakikishia akija hapa lazima Twizy awe wa kwako tu.
Hapana Neila, kiukweli katika maisha yangu nachukia sana mambo yanayohusu ushirikina. Mimi nahitaji mtu anipende kwa ridhaa yake na sio kutumia dawa.
Aminata, kwani siku hizi umerogwa au? Mbona umebadilika sana? Kwani aliyokuambia unatoa kafara ni nani? Mbona unashindwa kupambania penzi lako? Yaani leo hii mimi naonekana kielele kwenye kupambania penzi lako, si ndio? Yaani mimi sijakuzoea hivyo kabisa. Utakuwa umerogwa wewe, sio bure.
Neila, nazungumza nikiwa na utimamu mkubwa wa akili, ila huu ndio ukweli. Sijakataa Twizy kumpenda, lakini sio kumpata kwa njia ya ushirikina. Hapana Neila, siwezi.
Ni kweli bibi yako ni mchawi, na ni mchawi hasa, sio masiala. Na kama unakuwa mwepesi mwepesi kwa kwega utoboi. Na mimi nilijaribu sana kuzungumza naye na kuongea naye kuhusiana na mambo yake, lakini hakutaka kunisikiliza. Na mpaka haya yote anamkuta ni kwa sababu ya ubishi wake. Na ana vitu vingi sana amevifanya katika mtaa. Sio, umeelewa? Na mambo mengi sana kayafanya. Bibi yako yule ni chuma ulete. Bibi yako yule ana uwezo wewe wa kugeuza hata sinia ukaliwa kwenye shughuli, watu wakupakua chakula. Bibi yako anaweza kugeuza hata kibao akukalia. Bibi yako anaweza kugeuza hata uwanja watu wakuchezea mpira. Yaani yote anayafanya. Bibi yako kashawahi kuhamisha stendi. Yaani stendi ilihama bibi yako huyo. Ana mambo mengi sana. Bibi yako kashawahi kupoteza watu uwanja, watu wamekuja uwanjani saa 12 jioni wakati mechi ni saa 10. Kwa hiyo mambo yote anayafanya. Ni mchawi kupita masiara. Lakini Amanda ndiye ambaye amempa funzo. Kwa sababu mimi nilimwambia, sio kila mtu ambaye wewe unahisi ana nguvu, yes ana nguvu za giza. Amanda ni ana nguvu ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Amanda ndio amemkomesha. Na Amanda ndio atafanya bibi yako aachane na uchawi. Lakini bibi yako ni mshirikina tena sana. Wasemaga watu wa Kiswahili ni mshirikina Pro Max. Hatari yule. Ila kazunguka kote hapa alishindwa. Mimi mtoto ngende mwanakuliwa. Mimi alinishindwa, lakini wengine wote aliwaweza na akawachezea kweli kweli. Kaja kukutana na Amanda kamkomesha. Unasemaje? Umesikia vizuri lakini eh?
Kiukweli mjumbe, mimi sikuwa nafahamu kabisa kama bibi yangu anajihusisha na masuala ya uchawi, kwa sababu nilikuwa huko mbali. Yaani mpaka dakika hii siamini kabisa kama bibi yangu ni mchawi. Sasa tunafanyeje? Ukiangalia hali aliyokuwa nayo sasa hivi, siwezi kabisa peke yangu mjumbe. Naomba unisaidie kwa hili.
Kwanza nikwambie kwa usitake kuamini. Yaani unasema eti siamini. Kwa hiyo ina maana unataka akufanye wewe siku moja unatembea kumbe una nguo. Yaani wewe ubaki mtupu. Bibi yako hilo swala analiweza. Kwa hiyo wewe niamini mimi ninachokwambia kwa bibi yako ni mchawi. Lakini kutokana sasa hivi kashapata matatizo, ni mtu ambaye ataweza kumsaidia na atakakaa vizuri, ni mtu mmoja tu, Amanda peke yake. Amanda huyo ndo amemkomesha na Amanda huyo ndo anaweza kumsaidia. Si umeelewa? Lakini mimi kama mimi sitoweza kumsaidia, ila mimi nimekuambia tu ukweli wa bibi yako, tabia zake alizokuwa nazo. Lakini usiogope, usiogope, wewe kuwa na amani, relax, enjoy, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia ni kutoa wasiwasi kwa Amanda, nishazungumza naye na nimejaribu kumconvince, nimezungumza naye japo ni mtoto mdogo, lakini nimeongea naye. Yule ni mdogo kaumbile kake kadogo dogo, lakini ana akili na ana nguvu nyingi sana kapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimezungumza naye, amekubali. Kwa hiyo atamsaidia, kwa hiyo usijali. Sawa? Unaogopa kukufanywa mweusi? Na wewe ni mweupe.
Sawa mjumbe, mi natamani sana bibi yangu atoke kwenye hii hali, kwa sababu hali aliyokuwa nayo sasa hivi bibi yangu inanifanya nakosa amani kabisa.
Au sijali, hilo limeisha na kila kitu kitakuwa sawa. Wewe relax, sawa? Wewe kuwa na amani. Usio na wasiwasi, ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Kuwa na amani. Lishafika kwa michosho under 14 ndo mimi na kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa?
Sawa.
Karibu tena.
Kwa lingine, lakini sio la swala bibi yako, sawa? Ukiwa na matatizo labda umegombana hata na mwenzio, si una mwenzio wewe? Yaani namaanisha mpenzi wako, wewe njoo, kama kuna ugomvi mimi nitamaliza.
Umeona? Nilikwambia yule mama usimtoe, kwa sababu mpaka sasa hivi afisa ardhi hili jambo analitilia ugumu sana, na amekataa katu katu kuweka saini yake. Hili jambo unatakiwa kulitilia mkazo sasa.
Kwani huyo jamaa ananichukuliaje mimi? Ha?
Usijali Mr. Nyuki, mimi nilikuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka kuhakikisha hili swala linakamilika. Lakini kama nilivyokuambia, ukimpatia chochote kitu, hili jambo litaenda kwa haraka.
Nisikilize. Emfanya kila njia aweze kukamilisha hizi document kwa haraka sana, na kama kuna njia nyingine ya kutumia zaidi ya hicho, kwa sababu pesa anatoa, pesa sio tatizo, lakini kwa nini amekuwa ni mtu wa kubadilika badilika sana? Au nimfinye?
Hapana, sikushauri hivyo kiongozi wangu.
Kuna wakati kama nguvu ya pesa imeshindwa kutumika, basi unatumia nguvu ya ziada, na uwezo ninao.
Basi acha mimi niende nikalipambania hili, na mimi tutashinda tu.
Hakikisha bana umekuja na ushindi, sitaki bla bla hizo tena. Ukijiona dokumenti hazijakamilika, tafadhali usije, zinanitia hasira tu. Kama imeshindikana, tafuta mtu mwingine hata Mwanza huko, maana hali sio hapo kibao tu hapa. Au nimpigie simu waziri?
Hapana bwana, punguza jazba basi Mr. Nyuki.
Unanikwaza bana, kitu kidogo kinachukua muda mrefu kama huu.
Basi acha mimi niende.
Nenda bana.
Unayecheka naye ndio adui yako, wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya.
Bibi.
Yes. Ndio maana nakupenda mume wangu. Haujawahi kufeli katika misheni yako yoyote ile. Nashukuru sana kwa kulikamilisha hili swala kama ilivyotakiwa.
Usijali mke wangu, hata wewe unastahili pongezi kwa sababu umeonyesha support kubwa sana kwangu. Msukumo wako umefanya mimi niweze kufanikiwa, kwa sababu bila wewe ningekuwa na uzito, lakini umenisukuma sana hapa. Hapo ndo anasema pembeni alipo mwanamke mwenye akili, basi mwanaume anafanikiwa jambo lolote lile. Nakupenda sana Wela wangu, wewe ndo malkia wangu.
Nakupenda pia shujaa wangu. Sasa kwa kuwa swala la Twizy tumefanikisha, Twizy tayari yupo uraiani. Sasa hivi ni muda wa kuendelea na majukumu mengine.
Lakini sio kwa leo, kwa sababu jukumu langu la kwanza leo ni wewe. Eh? Lazima nianze na wewe. Unajua sijapata usingizi mzuri kipindi nalifuatilia hili jambo, na nimekunyima haki zako za msingi, maana nilikuwa busy sana.
Sawa mume wangu, mwenyewe nimekumisi.
Haina neno, tangulia ndani basi.
Twende bwana.
Tangulia. Kuna raha mwanaume ukiwa nyuma ya mkeo. Ah, mashallah. Kuoa la jamani. Ah.
Mama Amanda,
Honey, honey, sweet, mwenzi ukitazama ndo nakufa mazima. We ndio my
Baba Amanda,
nimerudi mke wangu.
Mimi ndo yule yule kipenzi chako tulioanzia shule shule nikiwa wako.
honey, honey, sweet, mwenzi ukitazama ndo nakufa mazima.
umekuachia kweli? Maskini, pole. Yaani mpaka umekuwa kama mzee.
Wapake uniangalia mazima mazima. Naomba Mungu.
Kweli kikulacho kipo kinywani mwako, na usichokijua sawa na usiku wa kiza. Unayecheka naye ndio adui yako, wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya. Kuna wakati tuwanaoamini ndio ambao wanatupiga chini, siri zao mioyoni ni mbaya. Ha, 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 ha. Wengine ni ndani ya familia zetu, lakini ndio maadui zetu. Wanatamani tufe, wachukue mali zetu. Ubaya ndio tuwezi kuwafahamu kwa macho yetu. Baya